Karibu tena katika ujumbe wa wakati.
Amen.
Na Bwana akubariki sana. Unaitwa nani jina lako? Dewilo. Wandugu, tunapata ndugu mwingine mpya anaitwa Dewilo.
Amen.
Wadada, tuna ndugu mpya hapa anaitwa Dewilo. Amekubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake. Sisi ni familia kubwa sana.
Amen. Amen.
Sisi ni jamaa kubwa.
Kweli Ndio.
ni wengi sana. Unasikia ndugu Dewilo? Kwa hiyo tunakukaribisha leo katika jina la Yesu Kristo uwe mmoja miongoni mwetu.
Amen.
Amen. Huku kwetu sisi tuna siri moja ya kutembea na huyu Yesu. Haleluya. Ukitaka kutembea na Yesu vizuri, kamata akili zako weka pembeni, na kamata akili za Yesu uzitembelee hizo. Amen.
Amen.
Kwa sababu hii safari tunayotembea na Yesu, ukitembea sana na akili zako huwezi weza. Amen. Kuna ndugu moja yeye alikuwa anaandika kwenye nguo yake, akasema ya kwamba hapa mbele akaandika mimi ni kichaa wa Yesu. Huku kumgongo akaandika wewe ni kichaa wa nani? Amen.
Amen.
Na ule ndugu Branham alimpenda sana. Akasema huyu ndugu ameandika kweli. Eti yeye ni kichaa wa nani?
Wa Yesu.
Na wewe ni kichaa wa nani? Na ni kweli ndugu Dewilo, hii safari lazima ukubali kuwa kichaa ili uamini. Amen.
Pumbavu kabisa.
Mtu nani mwenye akili zake timamu anaweza kuamini ya kwamba fimbo tu inaweza kukata maji mara mbili? Ukiwa na akili za shule kabisa, ukamate fimbo upige hivi mai katika awala unakosa hivyo. Si wewe peke utasema hapana, hapana. Hivi ni vitu havieleweki. Haleluya. Nani mwenye akili zake timamu ambaye ataamini mwanamke anaweza akabebe mimba bila kujuana na mwanaume? Kwa akili zile za shule huwezi ukakubali hilo. Haleluya. Lakini inaomba imani ili utembee na Yesu Kristo.